Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Hasubutu kwa sababu mimi mwenyewe ndiye panya ya kimazingira hapa haji. Atakuja panya aloumbwa na Mungu ndo atakuja hapa, lakini panya ya kimazingira haji. Umo madukani unamusikia umo umo panya mazingira hao.
Baada ya visa mkasa kuripotiwa katika mitaa mbalimbali ya Zanzibar, sasa Fuoni Meli Nne Taveta kumeibuka mapya. Panya mtu ameingia madukani na kuharibu vitu vya gharama vitupu na kuacha vile vya bei ya chini salama usalimini. Saleh Mohamed Shaban ni mmiliki wa duka la vipodozi ambaye duka lake limevamiwa na panya mtu huyo, na hapa anaeleza.
Asubuhi nafika dukani kwangu, nafungua, nikakuta, sababu dukani kwangu kuna shelf zile zimepangwa. Shelf ya juu imeporomoa vitu ambavyo naweka vitu vya gharama kidogo, vimeangushwa chini na baadhi vimepasuka. Nikajua kwamba ni panya, utanifahamu, na ni panya kweli. Kakaa siku ile nikapanga, siku ya pili yake tena ule mchezo ukajirejea tena. Ukajirejea tena, kawa ni laini ile ile. Nikasema kitu gani? Ni panya, nikaacha. Siku ya tatu sasa tunaendelea, ikawa ni tena, nikasema hapana. Nikanunua samaki. Lakini samaki huyo sikununua kwa lengo la panya, nilinunua kwa ajili ya kula mimi mwenyewe pale dukani, kwa sababu nakaa muda mrefu. Nikianzia saa 11 mpaka saa 4 ndo kutoka, sio? Kwa hiyo nikanunua yule samaki, bahati nzuri nimekula chakula yule samaki nimemwacha vile vile mzima, nimemsahau. Kuja siku inayofuata tena yule samaki yupo kama kawaida. Wakati niko nyumbani nimekumbuka, nimenunua samaki lakini nimemwacha. Lakini yule samaki hakuliwa manake, yuko vile vile. Lakini ndo siku ambayo imeporogonyiwa mote manake yani. Na huyo panya akasema, sasa hapo nikaanza wasiwasi. Sasa kama ni panya, kwa nini asichukue nini? Asichukue samaki, badala yake akaendelea kuharibu. Basi nikaanza wasiwasi. Kuanza wasiwasi, nikapanga vile vitu vyangu, nikamwita mwalimu wangu mmoja, nikamhadisia hii kesi. Kumhadisia akaniambia inawezekana ni michezo. Unajua Uswahilini huko ni michezo ambayo unachezewa, lakini chukua maji haya na yasomea, ukifika karushie. Sio, umeelewa? Nikachukua maji yale ambayo yametiwa kisomo, nikaenda mle dukani, nikarushia, nikafuata maelekezo kama alivyonipa. Kweli baada ya kufanya hivyo, siku ya pili yake ikawa kuko salama kabisa, amani maana yake. Haya, tukakaa siku ile ndo nimesharushia maji, tukakaa mpaka mnamo tarehe kama 21 juzi ile. Nikatafuta mle ndani. Nikasema kwa sababu ikawa imani yangu bado haiko kule, alikuwa ananiambia yule mwalimu, labda kutakuwa panya, labda kajificha na nini. Lakini dukani mwangu unaweza kuona kona zote nne na juu zote nne, hakuna sehemu iliyotobolewa, na chini kuna tiles kwamba hakuna sehemu tuseme labda imevunjwa, panya akafanya nini, kapenya. Haya, katafuta tafuta mle nayo sikuona. Kuna sister mmoja mjasiriamali ana duka pale anaitwa Jennifer. Baada ya kusikia ile habari na yeye akaja akaniambia, bwana pole kwanza. Nimesikia umepata hasara kidogo, kuna baadhi ya vitu vyako vimevunjika na kulikuwa kuna kama kamchezo fulani, umesikia umepata panya alikuwa anakufanyia visa. Nikamwambia ndio. Akanambia panya huyu katoka kwangu si muda mrefu. Kwangu alifanya nini? Alikuwepo, alikuwa anatoboa maji na nini na nini, lakini baada ya kumsema na mimi nikaenda kwa mwalimu fulani akanipa maji kama ulivyofanya wewe, akanipa nikarushia mwangu, akafanya nini? Akaondoka akahama. Kwa hiyo huyo panya Taveta yupo. Mshanifahamu, panya wa michezo maana yake.
Pia Said Bakari ni mfanyabiashara wa matunda maeneo ya Meli Nne Taveta, alikuwa na yeye pia kuzungumza kuhusiana na panya mtu huyo aliyezua gumzo mitaani katika maeneo hayo.
Wiki hizi hapa zilizopita kuna maduka kama mawili hapa nimepata mitihani kidogo. Panya ametuingilia panya kwa wenzangu, lakini panya anatoboa vitu vya samani. Panya manake biskuti zile hatoboi, lakini anatoboa vitu vya samani panya. Kwa hiyo imekuwa kama panya mazingira. Panya hasubutu kuja hapa. Hapa panya hasubutu kuja hapa hata siku moja panya.
Kwa nini?
Hasubutu kwa sababu mimi mwenyewe ndiye panya ya kimazingira hapa haji. Atakuja panya aloumbwa na Mungu ndo atakuja hapa, lakini panya ya kimazingira haji. Umo madukani unamusikia umo umo panya mazingira hao. Ndo nimejiamini mie, nimezaliwa na nilipotoka kwetu nimeaga. Ndo maana nikakwambia panya haji hapa. Atakuja panya huyu huyu tu wa kawaida aloumbwa na Mungu. Huyu huyu mwache ale ndizi zote, mimi hata sina tatizo. Lakini panya alo panya ulomtengeneza wewe aumie ule hapa haji.
Mchezo upo hapa, mchezo Taveta, si Taveta tu. Huu mchezo huu hapa upo, na mchezo wa kuchukua pesa za watu madukani mwa watu pia upo. Lakini vile vile hapa mtu hajichukua kwa swala la pesa, pia hapa mtu hajichukua pesa. Mimi pesa yangu mtu hanichukulii. Wajitengeneze, japo wengine hawaamini. Wengine wanakuwa hawaamini, lakini wajitengeneze. Mambo ya visomo, mambo yako mengi tu, jitengeneze sehemu yako ya biashara, yale mambo yasikukutie.
ZINJIBAR TV haikuishia hapo. Ilimtafuta mtaalamu wa majini na wachawi Sheikh Salum Maridhia kwa lengo la kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na huyu panya mtu, naye alikuwa na haya ya kusema.
Na ndio hii story ambayo ya hawa mashetani ambao wanaingia katika maduka ya watu na kuharibu zile mali za watu zilizokuwa kubwa kubwa. Manake haiwezekani leo panya anakula ndizi, panya anakula mtama, panya anaharibu mpunga na mchele ndani. Lakini panya gani ambaye anakuja anawacha mchele, anawacha ndizi, anawacha perfume za bei rahisi, anakwenda kuharibu perfume za bei ghali, anakwenda kuharibu pesa, yani vibubu vya pesa, anaingia katika masuala ya thamani thamani. Maana huyu kanuiliwa kwa bukhuri shari na yule bwana aliyemtuma. Bwana huyu ni binadamu mwenzio, na saa nyingine ni mtu ambaye unaswali naye msikitini au unaishi naye pamoja au jirani yako au anakupa pole sana ukipata matatizo, lakini ndiye bwana wao ambaye ana bukhuri maalum, khuli njani, filu njani na baadhi ya dawa za kichawi, unga wa ndere anachanganya pamoja, kisha anachoma katika bukhuri huku akiwa ananuia kwa maneno ya kichawi. Ndio yale maneno sasa yanamtuma yule jini mwizi, anakuja akishakufika anatumwa sasa kafanye uharibifu katika duka la fulani. Basi yule jini anakwenda anafanya uharibifu. Huyu ataendelea uharibifu huu, mtasoma pale mnakuta mambo hayakai sawa, mtafanya dua pale mtakuta mambo hayakai sawa. Kuna njia nyepesi tu sana za kuweza kumuondosha jini huyo mwizi. Njia zenyewe ni katika hii Qur'an. Unajua Qur'ani yote ni shifaa, lakini kila kitu kina haki yake na kina mahala pake. Haiwezekani leo unafika mahala pana msiba unaanza annikahu min sunnati faman raiba an sunnati falaysa minni. Kweli hadithi ya Mtume Muhammad, kuoa ni katika sunna za Mtume, lakini hadithi za ndoa huwezi ukazileta kwenye msiba. Wala ukafika mahala watu wanaoana ukaanza kullu nafsin dha'iqatul maut, watu watakuona chizi, watakuona hufai, maana si mahala pake pale kwenye harusi ukaleta mambo ya msiba au aya za msiba. Kila kitu kina haki yake, kila kitu kina mahala pake. Sasa wale wanaofungua maduka ambao wanapata tabu hizi, na wapa hii na inshallah chukua iwe zawadi yangu kwenu na mpaka kwa Mwenyezi Mungu yaumul Qiyama. Kabla ya kufungua duka, soma sura hii Liila fi Quraish mara 21. Yani duka lako unalifungua, soma Liila fi Quraish ila fihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabba hadha albait alladhi at'amahum min ju'i. Mungu ndo anayetulisha tunapokuwa na njaa. Umeona, wa amanahum min khawf, na anatuondoshea mahofu yanayotutia. Manake hofu inaletwa na sheitani. Hawa mashetani wizi wanaokuja kula mali wanakufanya unakuwa una hofu, pengine mtaji wenyewe mali za watu umekopa, uuze upate ile faida tu ndogo urejeshe mtaji. Lakini leo anaharibu perfume za bei mbaya, anaharibu pesa, anaharibu vitu vya thamani. Huyu si panya, huyu panya mtu, huyu katumwa na wachawi aje akudhalilishe na kukuharibia maisha. Kwa hiyo ili kumuondoa, piga aya hii aya ndio sema katika suratul Ila fi Quraish, isome yote suratu hii, umenifahamu? Suratul inaitwa suratul Quraish, nafikiri nimesahau jina lake, lakini Liila fi Quraish ila fihim, utaisoma mara 21 asubuhi, kisha fungua duka lako. Sasa baada ya kufungua duka, ukiona kuna vitu vimepotea ndani ya duka lako au nyumbani kwako, unatafuta dhahabu zako huzioni, unatafuta mikufu yako ya thamani huioni, simu yako huioni, manake panya huyo mwisho simu atachukua iPhone nzito, lakini ataibeba aondoke nayo, umeelewa? Kwa sababu si panya huyo, katumwa afanye ufisadi na uharibifu. Sasa soma watini wa zaitun, Waturi sinin wa hadha albaladi alamin, mpaka mwisho ile alaysa Allahu biahkamil hakimin. Aya hii irejee mara 71, alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Nakwambia kama panya mtu kabeba mali zako atazirudisha na azilete pale pale, hakutopotea kitu chochote, ikiwa kina nguvu za kichawi au nguvu za watu wabaya na majini wanaofanya uharibifu. Lakini uharibifu kama huu hakuna panya anayefanya hivyo, isipokuwa huyo ni panya wa kijini, kajigeuza umbile la panya aonekane panya, lakini si panya, huyo ni shetani. Mwenyezi Mungu awalinde, na hii ni zawadi yangu kwenu. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Ukiona yamezidi haya, umefanya mambo bado, tafuta watu wa ruqya, tafuta watu wa visomo, tafuta watu wenye kufahamu waje wakusaidie katika tatizo lako hilo inshallah.
Si hao tu, bali ni wengi waliokutwa na mkasa kama huo, lakini walikataa kutoa mashirikiano na Zinjibar TV kwa kuhofia wafanyaji wa vitendo hivyo kuwaibukia majumbani mwao na kuwadhuru. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.